Nianze kwa kukushukuru sana wewe ambaye umechagua IAA TV kuwa kituo chako nambari moja alfajiri ya leo kwa ajili ya kuweza kukujuza mambo kadha wa kadha, na yapo mengi kweli kweli, lakini kwa wewe ambaye umepitwa, hapo awali tulikuwa na habari tano kubwa ambazo zimejiri barani Afrika, na sasa ni wasaa mwingine ambapo tunazungumza na wakili Haule kuhusiana na taarifa ambayo nilikujuza hapo awali. Kabla ya kuzungumza naye kwanza na kumfahamu, nikupitishe tu ili uweze kufahamu nini hasa ambacho tunakizungumzia leo. Wiki iliyopita kulikuwa na tukio ambalo lilitokea au liliripotiwa kule jijini Mbeya likimhusisha msanii wa sanaa ya uchoraji anayefahamika kama Shedrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 ambaye yeye alikamatwa kwa madai ya kuchoma picha ya Rais Samia Suluhu Hassan na kushtakiwa kwa kosa la kutoa taarifa za uongo. Hukumu ambayo ilitolewa ni kifungo cha miaka 2 jela au faini ya shilingi milioni 5. Wananchi wakajitokeza wakawa wamechanga hiyo pesa ndani ya masaa 6 tu ikawa tayari imepatikana milioni 5. Sasa hili tutalitazama kisheria limekaaje, tukio la kuchoma picha limekaaje kisheria, sheria inazungumza nini hasa kuhusiana na swala hilo. Tayari wakili Livino Haule nipo naye humu ndani, ni wakili kutoka hapa ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. Wakili, habari yako?
Mimi niko salama, namshukuru Mungu.
Pole na majukumu.
Asante, nashukuru sana.
Hivi mawakili na suti ni moja kati ya vitu ambavyo mnaambiwa kwenye kodi zenu mzingatie, au ni maana ni hadi wa mama unakuta nao wametupia suti?
Suti ni vazi maalum kwa ajili ya mwanasheria.
Okay.
Ni vazi rasmi. Ndio suti. Lakini pia katika baadhi ya kazi za kimahakama mwanasheria anavaa joho.
Okay.
Wakili, na kwa maana ya suti inavaliwa na tai, na kama atavaa joho inavaliwa na kitu kinaitwa bib. Kitu kama tai lakini yenye pacha mbili hivi nyeupe.
Inakaa hapa.
Yes. Kwa hiyo suti ni vazi rasmi la wakili. Yeah.
Tukufahamu sasa, maana mimi nimeambiwa tu ni wakili Livino Haule, lakini wakati nakuja hapa ukawa umenitajia jina gumu, nikashindwa kabisa kwenda nalo.
Jina gumu la kienyeji. Mimi naitwa Livino Ngalimitumba.
Ngalimitumba Haule.
Ngalimitumba Haule. Yes, ni legal officer wa chuo cha uhasibu Arusha.
Okay.
Yes.
Karibu sana wakili, na tumefurahi sana kuwa na wewe kwa siku hii ya leo. Nafikiri utakuwa ni mwanzo mzuri wa watu wetu kukushuhudia mara kwa mara, hususan kwenye masuala ya kisheria.
Asante, na mimi niko tayari. Bado kijana, tuna nguvu, maarifa na uwezo kadri Mungu alivyotujalia kwa ajili ya kusaidiana kupeana maarifa katika mambo mbalimbali yanayotuhusu na yale ambayo tumeyafahamu katika kusoma kwetu. Yes.
Umelitazama na umelifuatilia tukio la kijana Shedrack kuchoma picha ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kabla tujafika kwenye sheria, wewe binafsi umelitazama vipi tukio hilo?
Niliona kama ulivyojua sasa hivi mitandao inatuvutia mambo mengi yanayotokea kwenye maeneo mbalimbali. Niliona akichoma picha na akieleza baadhi ya matamko kutoka na akatambulisha anatokea Ntokela, sehemu fulani katika wilaya ya Rungwe.
Kwamba mkitaka mtanipata.
Napafahamu vizuri pia. Kibinadamu, kimaadili, kwa maana ya moralities, haikuwa sawa sana. Kama mtu anao ujumbe wa kufikisha kwa ajili kwa mamlaka kuconsider kwa mambo ambayo anaamini inatakiwa kusikilizwa na yafanyiwe kazi kama ambavyo alikuwa akieleza, ujumbe ni mzuri, lakini namna unavyowasilisha ndio wanasema wazungu kwamba the end does not justify the means. Unaweza kuwa na lengo zuri sana lakini means unayotumia kufikisha ujumbe inaharibu.
Inaharibu kila kitu.
Kwa hiyo mimi binafsi kama binadamu na kama mtu ninayefahamu misingi ya sheria, utu na maadili, haikuwa sawa sana. Yes.
Kwa upande sasa wa sheria, sheria inazungumzaje? Inavitambua kwa mujibu wa hukumu, ina maana inavitambua vitendo kama hivyo. Sasa tupate kwa kina zaidi, sheria inazungumza nini kuhusiana na vitendo kama hivyo?
Labda nianze kwa ujumla. Katika miundo ya mataifa na utawala wa nchi, kila tendo la mtu kwenye nchi husika na hata kama ni mpita njia lina sheria na kuna makatazo na adhabu iwapo utashindwa kuzingatia hayo makatazo. Hizo ndo tunaita sheria za jinai.
Kuna sheria kuu ambayo kwa Tanzania tunaita the Penal Code, kwa maana ya kanuni ya adhabu kwa Kiswahili. Kuna sheria nyingine ambazo zinaanzisha mambo kadhaa lakini zinaweka makatazo. Mojawapo ni sheria ya masuala ya makosa ya kimtandao kwa maana ya Cyber Crimes Act, ilitungwa mwaka 2015. Humo ndani kuna mambo mengi, na hiyo ni sheria iliyokuwa imetungwa kwa ajili ya kuaccommodate maendeleo ya teknolojia na hususan ukuaji wa masuala ya mitandao. Kwa hiyo yaliwekwa mambo kadhaa, mojawapo ni kutoa taarifa za uongo kama ulivyoona mashtaka ya Shedrack Chaula, kusambaza taarifa ya uongo kwenye the Cyber Crimes Act, hiyo ni kifungu cha 16. Wanasema publishing of false information. Sasa yako mengi, mojawapo pia ni kufanya mashambulizi dhidi ya kwa njia ya mtandao, kumshambulia mtu kimtandao, yani cyberbullying. Unaweza ukachukua picha ya mtu ukaanza kuandika maneno ya kushambulia, kudhalilisha, kukashifu. Hiyo nayo ni kosa kwa namna yake. Kwa yako mambo mengi sana kwenye sheria za mitandao, lakini kwa haraka haraka ni hayo mawili mojawapo. Yes.
Adhabu zake ndo hizo ambazo tumezishuhudia.
Ndio, ziko za vifungo, ziko kifungo bila fine, iko kifungo au fine, alafu kifungo na fine, vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ni katika utunzi na uandishi wa sheria inampa mamlaka hakimu au jaji anayesikiliza hiyo kesi baada ya kukuta kuna hatia kuchagua kutokana na circumstance na simulizi, uzito, wepesi na namna mbalimbali kuhusu ushahidi uliotolewa. Kwa hiyo anaweza kachagua kumpa adhabu ya vyote kwa maana ya kukufunga na kutoa fine. Anaweza kachagua kukufunga pekee na usitoe fine. Anaweza kachagua kutoa fine as alternative kama hutaki kufungwa. Na kiutaratibu sheria inasema kwamba kunapokuwa anataka kusema utoe fine au kifungo, hatakiwi kufungia upande wa fine. Akasema tu kwa huo ndio utaratibu. Lakini kwa ujumla matendo yanayokatazwa ni mengi, lakini prosecutor kwa maana ya serikali kupitia ofisi ya mashtaka ya taifa ndio wenye mamlaka na uwezo, nguvu na kibali cha kuchagua wao kwa tendo fulani wachague kuprosecute kwa maana ya kufungua mashtaka kwa kifungu gani. Kwa hiyo wao wakaona watumie kifungu cha kusambaza taarifa ya uongo, kusambaza taarifa ya uongo na siwe kitu kingine. Kwa ukitazama vizuri, hakushtakiwa kwa kuchoma picha kama umeona vizuri kadri ya report, hakushtakiwa kwa kuchoma picha, isipokuwa alishtakiwa kwa maneno yaliyoambatana na uchomaji wa picha.
Yeah, ndio nilichotaka kufahamu. Picha picha ambayo ndio alikuwa sasa ya uongo.
Yes. Yes. Sasa kama ni kweli au si kweli, kifungu alichotumiwa kama ni sahihi au sio sahihi, ni swala la tafsiri. Na kwa kuwa ni tafsiri, ndio maana wanapeleka mahakamani. Muhimili wa mahakama ndio chombo chenye mamlaka ya kutafsiri kama alivyoshtakiwa ni sahihi, moja. Pili, kama aliyoshtakiwa nayo kwa ushahidi uliopelekwa ni sahihi, alitenda kosa. Sasa ripoti zinaonyesha huyu bwana aliposhtakiwa alikiri makosa tu. Kwa hiyo kwa haraka haraka tunasema hapakuendeshwa kesi kwa kusikiliza mashahidi, isipokuwa yeye alisomewa mashtaka akakiri kwamba amefanya makosa. Sasa sheria inaweka utaratibu, mtu akishasomewa mashtaka na kukiri hahitaji tena kuleta mashahidi kuthibitisha kwamba alitenda tendaje, isipokuwa yatasoma maelezo namna alivyotenda, alafu baada ya hapo hakimu anatangaza hukumu yako.
Sasa hapo ndo tumeelewana.
Yes.
Maana umeona vyombo vya habari vingi, aliyechoma picha amehukumiwa. Yaani kwa hiyo walichokuwa wanawalisha watu au tulichokuwa tunawalisha watu ni kwamba kitendo cha yeye kuchoma picha ndicho kimepelekea ahukumiwe.
Kuchoma picha.
Kumbe taarifa za uongo au yale maneno aliyoyatoa ndio ambayo yamepelekea yeye ahukumiwe. Tutaka ufafanuzi wa hilo jambo kwa dakika chache sasa hapo. Nafikiri hatutakuwa na la ziada tena la kuweza kuzungumza. Pengine sasa tuje kwenye chama chenu cha mawakili Tanganyika. Kama ambavyo tunafahamu tarehe 2 mwezi wa 8 kutakuwa na tukio kubwa la uchaguzi wa viongozi. Lakini kumekuwa na kama sintofahamu hivi ya baadhi ya waliokuwa na nia ya kugombea kuenguliwa. Wewe kama miongoni mwa wanachama, kwako hili unalitazama vipi? Ni upi mtazamo wako wa kuenguliwa kwa baadhi ya wanachama kushiriki kwenye uchaguzi?
Asante.
Kupata kiongozi ni mchakato katika taasisi yoyote na katika michakato kuna kwa mfano kwa TLS kuna kamati zimewekwa, kamati ya uchaguzi, Electoral Committee, alafu imewekewa mamlaka ya juu kidogo ya kamati ya rufaa ya uchaguzi. Sasa hatua ya kwanza walipatikana watu kadhaa. Kuna baadhi ya members wa TLS wakaona kama hakuko sawa, ambayo ni haki ya mtu kutazama sheria na kutazama mtazamo wake kutokana na mazingira anayoyaona yeye kwa tafsiri yake, kutafuta namna ya kuhakiki wazo lake kama liko sahihi anapofikiri kwamba fulani amepoteza sifa ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo ilifanyika hivyo, hatimaye ikakatiwa rufaa. Alifanya hivyo, aliweka objection, ikatupiliwa mbali. Hakuridhika, akaenda mbele kwenye kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa imeengua, ina maana wameona hoja zake zina mashiko, wamemwengua mgombea mmoja. Kwa mimi naona sio kitu kibaya mtu kuhakiki wazo lake, kulipima kwa misingi ya kisheria, kuliko mtu akafikiri wazo lake linaweza kusikilizwa kwa fujo. Kwa mtu kuaddress zile njia zilizowekwa na sheria ni kitu cha kupongezana, ni kitu kizuri, na sisi kama jamii ya wanasheria, mwanasheria mwenzetu ameona akayapime mambo aliyoyafikiria yeye, yamepimwa. Sasa ni haki ya yule anayeona pia uamuzi wa kamati ya rufaa haukumtendea haki, na yeye kuangalia namna sahihi ya kuaddress na kuchallenge.
Hauko sawa.
Kwa hiyo mimi kwangu nasema hii ndio sasa practice ya sheria yenyewe, sio tu kusoma na kusema mambo yaende, na sio sehemu ya kukasirishana, ni sehemu ya kuendelea kutafuta namna ya kumshinda kwa hoja na kwa njia zile zile za kisheria. Kwa mimi kwangu nasema ni kitu sahihi, na ndio demokrasia, na ndio kukua kwenyewe, na ndio practice ya sheria yenyewe sisi kama wanasheria.
Kitu sahihi.
Yeah.
Kwa kuhitimisha, pengine wito wako kwa Watanzania kuhusiana na vitendo hivi ambavyo vimekuwa vikijitokeza vya namna sahihi ya kuikosoa serikali, una kipi hasa cha kuzungumza?
Asante. Ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imeweka haki ya kutoa maoni. Ni haki njema na ni haki kwa asili ni ya binadamu, kwa maana tangu kuumbwa kwa mtu. Mimi wito wangu ni kwamba tutumie haki zetu bila kuharibu haki za watu wengine. Mtu ana haki ya heshima, haki ya utu, haki ya kulindwa na mambo kadhaa. Tuna uwezo wa kufikisha ujumbe bila kumharibia mwingine, na hayo ndio maelekezo ya ibara ya 29 na ibara za 30 zimeweka limitations za namna bora ya kuenjoy haki yako bila kuathiri haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo mimi wito wangu ni huo kwamba tunaweza kufikisha ujumbe na mamlaka zikatusikiliza na kutusikia bila kuoffend haki za watu wengine au bila kushambulia yule tunayetaka atusikilize. Na hicho tukiendelea kukienjoy, tunaweza kufika pabaya. Wenzetu Kenya wamekuwa na ujumbe mzuri kwamba the finance bill isipite kwa sababu ina mambo kadhaa kwenye maisha yetu yanatuathiri, lakini wakaenda mbali na kufanya fujo na kuharibu mali, kuharibu miundombinu. Mwisho wa siku mambo yanaanza kuwa sio salama. Kwa mimi wito wangu ni huo kwamba tunayo haki, tunazo haki, lakini tuna mipaka ya namna kuheshimiana. Unapotaka kitu fanya kazi kapate. Huwezi kuiba ukasema niko na enjoy haki yangu ya kupata mali. Hapana, ndivyo ilivyo. Utafikisha maoni bila kutukana, bila kudhalilisha, bila kuumiza heshima au jina la mtu mwingine. Yes.
Mimi nikushukuru sana wakili Livino Haule, tumekusikiliza na tumepata mambo mengi zaidi kuhusiana na masuala mazima ya sheria. Nikutakie tu wakati mwema, lakini pia tutakuhitaji zaidi.
Asante, mimi nipo na kushukuru na nyinyi muwe na kazi njema.
Asante sana. Sawa, tumezungumza kwa uchache wake, lakini kwa yule ambaye ametufuatilia pasina shaka atakuwa amepata mambo mengi na amejifunza mambo mengi kuhusiana na masuala mazima ya sheria. Tumelitazama tukio la Shedrack mwenye umri wa miaka 24 kuchoma picha ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na hukumu yake na mambo mengi kuhusiana na swala hilo kisheria limekaaje, tumelitazama hapa. Tutarejea.